Nimeamka asubuhi leo kama kawaida, nikaingia zangu Facebook pale. Sasa nilipofika Facebook nikapatana na hii post hapa ya Chief Godlove. Watu wameiposti sana pale Facebook wakimlaumu sana Chief Godlove kwa sababu ya maneno yake aliyoongea juu ya Wakenya. Na mimi kama kawaida nikaingia comment section nikaangalia venye watu wanasema, lakini kusema kweli Chief Godlove amesema kweli, ameongea kitu chenye ni real kabisa. Kwa sababu gani? Haiwezekani mtu wa nje aje achukue hizo streams zote. Alipata over 500,000 subscribers jana peke yake kwa sababu ya hiyo live streaming. Halafu ukiangalia hata wasanii wetu, kwa mfano mimi binafsi natoka Kilifi Coast, so utapata kuna wasanii pengine tuseme wana work kama ambaye ni group, yani wanashikana. Unajua ukimwona mtu fulani haumkosi mtu fulani, ukimwona mtu fulani haumkosi mtu fulani, lakini huwezi amini hata wasanii wenyewe unaweza ukapata mtu wanashikana lakini hajamfollow mwenzake. Unaweza kupata mtu wanashikana lakini haizi akarepost ninio post ya mwenzake, haizi akashare kazi ya mwenzake, ama hajamfollow mwenzake. Kwa hiyo unapata yani sisi ni ma content creators, tuko Kilifi, tuko Pwani, lakini kumsupport mwenzako mwenye pia yeye ni content creator mwenye hata mshawahi kufanya collab nyote ni vigumu. Lakini ni aje mzungu sasa, ama aje mtu mwingine wa nje aje afanye kazi yake, nakwambia atapata kama ni viewers, kama ni followers, kama ni subscribers, atagonga subscribers. Lakini sasa mnamlaumu Chief Godlove, lakini amesema ukweli eh. Maana sasa IShowSpeed kuja tu live streaming siku moja na amepata sijui 9 million ninio viewers, akapata 500,000 subscribers YouTube. Lakini sawa, hakuna shida. Hivyo ndo tumejichagulia wenyewe, kwa sababu kuna vitu vingine hautaambiwa, ni wewe mwenyewe ufikirie. Hapana, tunafaa tubadilike ma content creators bana.